Kuendelea kufahamu kiundani zaidi kuhusiana na kesi kubwa ya P Diddy inayomshikilia huko nchini Marekani, na tayari taarifa ambazo tumeweza kuzipata kupitia mitandao mikubwa duniani. Moja ya peji maarufu huko nchini Marekani imeweza kuchapisha malalamiko ya P Diddy huko gerezani na kudai kwamba P Diddy ameweza ya moyoni kuhusiana na yale ambayo yanayomkabili huko katika gereza la Brooklyn, New York nchini Marekani. P Diddy ameweza kuzungumza na kusema kwamba haogopi kufa hata kama wakimwekea sumu, yuko tayari kufa kwa sababu ni mipango ya watu ambayo imeweza kupangwa kwa ajili ya kuweza kumwangamiza. Napo katika jarida jingine ambalo limeweza kuchapisha idadi ya mastaa ambao wanazidi kuongezeka waliofanyiwa ufuska na P Diddy. Tayari listi hii imeendelea kuongezeka, video mbalimbali ambazo nimeweza kukuletea tena kuweza kufahamu mastaa wengine wapya kabisa tofauti na wale wa mwanzo ambao na wao pia waliingia katika janga hili zito la kupokea mwaliko kuwepo huko nyumbani kwa P Diddy na kutokujua nini haswa ambacho kingeweza kuwakuta mastaa mbalimbali ambao wanaugulia maumivu ambayo yanawatesa mpaka leo hii kuhusiana na yale ambayo waliweza kufanyiwa. Huyu hapa ni moja ya mchezaji nguli wa mpira Lionel Messi, pia na yeye alikutwa na janga hili na P Diddy, na kuna moja ya clip ya video ambayo iliweza kutrend sana ikimuonyesha pia Lionel Messi akiwa nyumbani kwa P Diddy akiwa anafurahia maisha mazuri na mwaliko ambao aliweza kupata kutoka kwa star huyo rapa mkubwa duniani P Diddy kuweza kumwalika mchezaji wa mpira Lionel Messi kuwepo hapo nyumbani kwake na kuweza kufanya utaratibu wote ambao P Diddy aliweza kutumia kwa ajili ya kuweza kufanya mambo yake, kuweza kuhakikisha kwamba jambo hilo linakwenda salama kabisa. Pia katika jarida jingine ambalo limeweza kutoa ripoti ya Lil Wayne, rapa mwingine huyu kutokea huko nchini Marekani, na yeye pia anahusishwa na sakata hili kubwa, janga zito la dunia, P Diddy kuweza kupita na rapa huyu Lil Wayne huko katika jumba lake la kifahari New York nchini Marekani. Pia jarida hilo limeweza kuorodhesha majina mbalimbali pamoja na video ambazo ziliweza kupostiwa huko kana kwa mastaa wengine wapya ambao wameendelea kuongeza idadi kubwa kuweza kufikia zaidi ya mastaa 600 ambao tayari wameshapita huko nyumbani kwa P Diddy na walikuwa wakisherehekea sherehe hizo, makundi na makundi ya watu maarufu ambao walikuwa wakiwepo hapo nyumbani kwa P Diddy. Hawa ni miongoni mwa mastaa mbalimbali ambao tayari wameshapita katika mikono ya P Diddy kama unavyomuona hapa. Huyu ni mwanamuziki nguli kabisa wa miondoko ya R&B, Jennifer Lopez, naye pia ni miongoni mwa mastaa ambao tayari wameshapita katika mikono ya P Diddy. Kitendo cha P Diddy kuwafanyia wanaume mambo ya kishenzi, mambo ya kishetani kulisababisha pia hata mtafaruko katika ndoa mbalimbali za mastaa. Hapa utaona kabisa kwamba hawa ni mastaa wawili ambao waliweza kuingia ugomvi mzito. Mwanamama huyu Oprah ambaye ni mwanaharakati huko nchini Marekani alikuja kuachana na mume wake wa ndoa baada ya kuweza kupata tetesi kuweza kushuhudia kwamba mume wake huyo alilala nyumbani kwa P Diddy na kuweza kufanyiwa vitendo vya ajabu. Pia rapa mwingine ni Rick Ross, yeye pia ni miongoni mwa mastaa wakubwa ambao tayari wamepita katika mikono ya P Diddy kuweza kushuhudia matukio mbalimbali ya sherehe hizo ambazo P Diddy alikuwa akizifanya hapo nyumbani kwake na kumsaidia rapa huyu kuweza kuwa maarufu duniani pamoja na tuzo mbalimbali ambazo alikuwa akizipata. Yote hiyo ni mchango mkubwa wa P Diddy ambao aliweza kutoa kwa rapa huyu Rick Ross. Na kama unavyoona hapa ni rapa ambaye mwenye pesa, ana utajiri wa kutosha kutokana na yale ambayo aliweza kufanyiwa na P Diddy miaka ya nyuma, kusababisha kuwa star mkubwa kuweza kufahamika duniani kote, pamoja na utajiri mkubwa ambao ameendelea kupata. Na hiyo ni sababu kubwa ambayo ilipelekea P Diddy kuweza kumpa utajiri wa kutosha Rick Ross na kumfanya kuwa star mkubwa duniani. Sababu kubwa ni nyuma ya pazia kuwepo kwa mahusiano. Mafuta ya Baby Johnson yaliweza kutumika kwa star huyo Rick Ross. Pia hata Chris Brown ni miongoni mwa listi ambayo imeendelea kuongezeka. Ni star maarufu sana ambaye wengi tunamfahamu Chris Brown, naye pia ameshapita katika sherehe hizo za P Diddy. Hii ni orodha ambayo imeendelea kuongezeka na jarida hilo la huko nchini Marekani limeendelea kuripoti mastaa mbalimbali wengine wapya. Yani unadhani kwamba ni utani, lakini yale ambayo kwa sasa yanaendelea kiukweli yanasikitisha sana, ni majozi, dunia nzima haiamini kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Kesi hiyo ya P Diddy ambayo imewashikilia mastaa kibao kutokana na maovu pamoja na uchafu mkubwa ambao alikuwa akiwafanya mastaa hao kuweza kuwasaidia kwa namna ya kuweza kutumia mafuta ya Baby Johnson, yani kilainishi, kuweza kualika katika pati zake ambazo alikuwa akizifanya usiku kucha. Hawa ni miongoni mwa wanawake ambao waliweza kumshtaki P Diddy miaka ya nyuma kutokana na yale ambayo waliweza kufanyiwa. Kesi hiyo ambayo mpaka sasa inamshikilia ya utumikishaji wa kingono pamoja na usafirishaji wa makahaba katika maeneo mbalimbali. Hii ndio kesi kubwa ambayo P Diddy itamwangamiza kuweza kufungwa kifungo cha maisha. Haya ni baadhi ya matukio mbalimbali ambayo yameweza kuibuka huko. Majarida mbalimbali nchini Marekani yameendelea kuibua matukio ama uovu mkubwa ambao ulikuwa ukifanywa na P Diddy kuweza kuwafanya mastaa kama wake zake, haijalishi ni mwanaume ama mwanamke, basi wewe utaambulia patupu ukiwa tu nyumbani kwa P Diddy, basi ujue kwamba umeliwa. Ni habari ambazo kiukweli zimeendelea kuishangaza dunia, na moja ya habari kubwa nyingine ambayo imeweza kuibuka ni msanii ambaye yeye kwa sasa kiukweli anapitia mazito mno, anapitia maumivu makali sana akifikiria yale ambayo P Diddy alimfanyia alipokuwa mtoto, basi anajuta sana. Na moja ya interview ambayo Justin Bieber aliweza kuifanya huko katika kituo kimoja cha utangazaji, alidai kwamba anajuta sana kuweza kumfahamu P Diddy kwa sababu alimfahamu akiwa mdogo na alifanyiwa tukio hilo alipokuwa mdogo. Basi P Diddy aliweza kumfaidi kwelikweli Justin Bieber. So bana, Justin Bieber jambo hili akilikumbuka linamuumiza sana akili, linamtibua kichwa chake na kujuta kufahamiana na P Diddy kwa sababu P Diddy alimfanya Justin Bieber kuwa star mkubwa na kuweza kumzawadia aina ya Ferrari ambalo Justin Bieber alikuwa akitamba nalo miaka hiyo ya nyuma sana, kutokana na ukaribu wake na huyo rapa P Diddy kuweza kumfanyia vitu vya ajabu. Pia hata mama yake na Justin Bieber yeye pia aliweza jambo hili kuliingilia kati na kumshtaki P Diddy, lakini mama huyu aliweza kukosa nguvu kwa sababu alikuwa hana mkwanja. P Diddy aliweza kuonga pesa nyingi sana, aliweza kuwaonga mawakili pesa nyingi kuweza kufuta hiyo kesi ambayo mama yake na Justin Bieber aliweza kuifungua kwa miaka ya nyuma kuweza kumshtaki P Diddy kwa kile ambacho alikifanya kwa mtoto wake huyo Justin Bieber alipokuwa mdogo. Pia kuna mwanamama huyo mwingine ambaye ni mke wa Will Smith, pia na yeye alishawahi kwenda nyumbani kwa P Diddy na kuweza kufanyiwa mambo ya ajabu sana. Mambo hayo ambayo yaliweza kumfanya akagombana na mume wake huyo Will Smith, na mpaka leo hii Will Smith pamoja na huyu mwanamama mke wake wa zamani hawako pamoja, walishaachana. Haya ni matukio ambayo kwa sasa yanaendelea kuheadline duniani kote. Nchi mbalimbali wanaendelea kushuhudia matukio mabaya, matukio ya ushetani ambayo P Diddy alikuwa akiyafanya kwa watu mbalimbali, mastaa wakubwa duniani ambao tunawafahamu, basi walipita kwa P Diddy. Huyu mwingine ni mwanamama ambaye pia na yeye aliweza kufanyiwa vitendo vya ajabu, Kim Kardashian ambaye ni mke wa Kanye West, pia na yeye aliweza kuingia katika sakata hili kubwa la kuwepo nyumbani kwa P Diddy na mafuta ya Baby Johnson yaliweza kutumika vizuri. Usiku mmoja alihakikisha kwamba huyo Kim Kardashian mke wa Kanye West basi anapata kile ambacho alichokihitaji kutoka kwa Kanye West. Hizi ni habari ambazo tunaendelea kukuletea hapa Bongo Mpya TV kuhusiana na yale ambayo kwa sasa yanaendelea kuweza kuchukua habari kubwa kutokea huko nchini Marekani katika majarida mbalimbali ambayo yameendelea kuchapisha habari muhimu, habari ambayo kwa sasa imeendelea kutenda katika mitandao mbalimbali duniani, habari ya rapa huyo P Diddy pamoja na uwepo wa mastaa mbalimbali ambao tayari P Diddy ameshawapitia ama wameshakuwepo katika sherehe zake mbalimbali huko New York katika jumba lake la kifahari. Hapo utaona huyu hapa ni mpiganaji ngumi wa miaka ya zamani Tyson. Pia Na yeye amewahi kuhudhuria katika sherehe hizo za P Diddy miaka ya nyuma sana, na kiukweli mpaka leo hii mchezaji huyu anamlaumu sana P Diddy kwa kile ambacho aliweza kukifanya kwake usiku mmoja tu. Na hii hapa ni jumba la kifahari la P Diddy ambalo lipo huko New York nchini Marekani. Pia lina mapango kwa chini, ukiingia huku pia umekwisha. Baadhi ya matukio mbalimbali ambayo yaendelea kutrend kuonekana kwa jumba hilo la P Diddy ndani jinsi lilivyo. Chini kuna mapango ambayo yamejengwa vizuri kwa ajili ya kuweza kuwaingiza baadhi ya wasanii wengine ambao watakosa nafasi huko juu, basi wengine wataingia kwa chini kwa ajili ya kwenda kupati, kuweza kuenjoy usiku kucha, kuweza kufanya mambo ya kufuru, kuweza kufanya mambo ya kishetani. P Diddy ni mtu ambaye kiukweli mpaka sasa baadhi ya watu wanashindwa kumtafakari kwa tabia ambayo alikuwa akiifanya, tabia ya ovyo kabisa, tabia ambayo kiukweli kila mtu anaweza akaona kwamba huyu jamaa ni shetani namba moja kabisa ambaye aliyafanya matukio haya pasipo uoga wowote, kuweza kuwashawishi baadhi ya mastaa wakubwa na kutangaza dau kwamba ukifanikiwa kwenda nyumbani kwake basi utapata kile kinachokitaka katika hii dunia na hutakosa. Kama unavyoona hapa, pia star mwingine wa pop Michael Jackson naye pia amewahi kwenda nyumbani kwa P Diddy, na habari hizi zimeweza kuibuka hivi karibuni tu baada tu ya kuweza kuonekana kwa video mbalimbali za mastaa ambao walihudhuria sherehe za P Diddy huko New York nchini Marekani. Michael Jackson ni pia na yeye ni miongoni mwa mastaa ambao wameshawahi kwenda huko katika sherehe hizo za P Diddy. Miongoni mwa mastaa wengine ni hawa kama unavyoona hapa ambao walikuwa wakienjoy kwelikweli usiku huo wa sherehe, kuweza kupati kwa pamoja na mastaa wenzao ambao waliweza kukutana huko. Kama unavyoona hapa, hili ni tukio kubwa ambalo ya kujadiliwa kuhusiana na uwepo wa Michael Jackson katika jumba hilo la P Diddy. Hizi ni habari pamoja na video ambazo zimeendelea kuvuja, kwa sababu miaka yote hiyo video hizi hazijawahi kuvuja, lakini baada tu ya P Diddy kuweza kukamatwa video hizi zimeanza kuvuja sasa. Nami nimekuletea hapa kuweza kufahamu video mbalimbali pamoja na posti ambazo zimeendelea kutrendi katika mitandao mikubwa duniani kutokana na kesi hiyo ya P Diddy ambayo inamshikilia mpaka sasa kuweza kuwafanyia ufuska mastaa wenzake kwa kutumia mafuta hayo ambayo yanatrendi sana katika mitandao ya kijamii. Na hapa niwakumbushe kwamba kampuni ambayo P Diddy alikuwa akiyanunua hayo mafuta imeweza kukanusha vikali sana na kudai kwamba hawajawahi kuhusika kumuuzia P Diddy mafuta ya aina yoyote yale. Kampuni hiyo ambayo ni kubwa nchini Marekani katika jiji la California imeweza kudai kwamba kwa yale ambayo kwa sasa yanaendelea wasishwe na kesi ya P Diddy, na kwa sababu wao hawajawahi kufanya biashara yoyote na P Diddy kwamba waliwahi kumuuzia mafuta. Wamekanusha vikali habari hiyo ambayo iliweza kutrendi katika mitandao ya kijamii. Hiyo kampuni iko huko katika jiji la California nchini Marekani kudai kwamba wao hawahusiki na chochote kuhusiana na P Diddy, na wamekanusha vikali kwamba hawajawahi kumuuzia mafuta hayo ya Baby Johnson, virainishi ambavyo P Diddy alikuwa akivitumia kwa mastaa mbalimbali waliofika hapo nyumbani kwake kuweza kupati kwa pamoja, kuweza kuenjoy kwa pamoja usiku mzima. Pia katika tukio jingine ambalo linawaliza watu wengi sana ni huyu dogo, mtoto mdogo ambaye mpaka leo hii na yeye akili zake kama vile zimeruka, mtoto wa Will Smith ambaye anafahamika kwa jina la Jaden Smith. Huyu pia bwana tu ya kuweza kufanyiwa kitendo hicho kichafu na rapa P Diddy. Dogo huyu tangu miaka hiyo alikuwa ana tabia za kishoga, kitendo ambacho kiliweza kumfanya trendi sana katika mitandao ya kijamii. Mtoto wa Will Smith kuwepo na tabia za ushoga, alikuwa akivaa nguo za wanawake pamoja na kuweka nywele bleach, kuweka yani kujiweka kishoga shoga. Baada ya miaka kadhaa huyu Jaden Smith pia alikuja kubadilika na alirudi katika hali ya kawaida, lakini bado anasumbuliwa na msongo wa mawazo ambao umekuwa ukimtesa sana kutokana na yale ambayo aliweza kufanyiwa na rapa huyu P Diddy miaka hiyo ya nyuma. Hapa utaona Justin Bieber na yeye pia ni miongoni mwa mastaa ambao wana msongo wa mawazo Kwa yale ambayo waliweza kufanyiwa miaka ya nyuma. Na hapa ni baadhi ya mastaa mbalimbali wengine ambao ni waigizaji, wao pia wameweza kufanyiwa vituko hivi vya ajabu sana na rapa huyu P Diddy. Kiukweli inasikitisha, inahuzunisha jambo hili kubwa la kidunia ambalo limeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Mastaa mbalimbali wanayopitia kwa sasa ni machungu mazito, mambo ambayo walifanyiwa na P Diddy kiukweli wanajuta. Justin Bieber anajuta sana kujuana na P Diddy kutokana na msongo wa mawazo ambao mpaka sasa unamsumbua. Unajua bana, ukifanyiwa matukio hayo kiukweli lazima akili iruke kidogo kutokana na kutokuwa na utayari wa jambo hilo, baada tu ya kuweza kufosiwa na rapa huyo kwa ajili ya kuweza kuwa maarufu duniani kote na kupata utajiri wa kutosha. Hapa hizi ni posti zingine, nadhani huyu unamfahamu ni Jaru. Yeye pia ni miongoni mwa mastaa ambao tayari miaka ya nyuma walishapita katika mikono ya P Diddy. P Diddy ni kama baba lao na ni Mungu wao, kwa sababu walikuwa wakiamini yale ambayo P Diddy alikuwa akiwafanyia, basi na wao wanaamini hawa mastaa kwamba watatusua katika maisha, na kweli walikuwa wakitusua. Kama Justin Bieber amefanikiwa akiwa mdogo sana, miaka 16. Justin Bieber alikuwa ni tajiri wa kupindukia huko nchini Marekani kutokana na utajiri huu ambao aliweza kupata. Hii hapa ni connection ambayo imeweza kuvuja pia, kimuonyesha Burna Boy pamoja na P Diddy. Jambo hili ni zito kweli kweli, huu ni ushetani kweli kweli jamani. Hapa angalia kile ambacho kinaendelea hasa, nasikitisha na kinahuzunisha kwa yale ambayo P Diddy ameweza kuyafanya kwa mastaa wenzake, mastaa wakubwa ambao tunawafahamu kina Nicki Minaj, wakina Meek Mill, wakina Lil Wayne, wakina French Montana, wakina Chris Brown, wakina Usher Raymond, mastaa wengi sana ambao P Diddy ameweza kuwafanyia vitendo hivi vibaya, vitendo viovu. Pia hata waigizaji mbalimbali, wanamuziki ambao pia wao wameweza kukutwa na janga hili kubwa, wana mitindo mbalimbali nao pia waliweza kupitia katika hili janga kubwa kutokana na tamaa zao ambazo zilikuwa zikiwaponza kwamba wanahitaji kuwa maarufu. Rapa huyu P Diddy alihakikisha kwamba habaki nyuma kwenye swala hilo zito. Alitumia muda wake vizuri kabisa kuhakikisha kwamba anakipata kile anachokitaka na wewe kuweza kupewa unachokitaka kwa muda sahihi na kuweza kuona matokeo ndani ya muda mchache. P Diddy alikuwa akifanya jambo hili kwa usiri mkubwa sana. Pia mnamkumbuka huyu ni mtaalamu wa squat kutokea huko South Africa, na yeye katika tetesi ameweza kuingia katika mlolongo wa mastaa ambao tayari walishafika hapo nyumbani kwa P Diddy kwenda kusherekea hizo sherehe za P Diddy ambazo alikuwa akizifanya huko New York katika jumba lake la kifahari nchini Marekani. Tetesi ambazo zipo kwamba P Diddy huenda akasomewa mashtaka wiki inayofuata, yani wiki ijayo huenda mashtaka hayo yakasomwa hapo gerezani kuweza kushtakiwa rasmi kutokana na kesi ambazo kwa sasa zimeendelea kumkabili, kesi hizo nzito. P Diddy huenda tukaisikiliza kesi yake wiki ijayo na majopo ya mawakili ambao watakuwepo hapo kwa ajili ya kuweza kutetea kwa upande wa P Diddy pamoja na upande wa serikali ambayo imeweza kumhukumu ama kumshtaki rapa huyo P Diddy kuhusiana na kesi ambazo ameweza kukutwa nazo. So bana, ijayo tunaweza tukashuhudia rasmi P Diddy kuweza kuingia gerezani kwa mara ya kwanza kuweza kutumikia kifungo chake cha maisha. Hapo sasa kazi ni kwake pamoja na Mungu wake na mawakili ambao wanamtetea P Diddy, nao wafanye kazi kwelikweli kuweza kuishinda serikali, kwa sababu P Diddy amehukumiwa ama ameshtakiwa na serikali kuweza kukutwa na makosa hayo makubwa. Na Wamarekani hawanaga mchezo mchezo kabisa. Wazungu huwa hawana tabia za kipumbavu na wao huwa wanawachukia sana mabraki Amerika. So bana, huenda P Diddy akaingia katika mkono wa sheria mkali na kuweza kuhukumiwa miaka ama kifungo cha maisha, kwa sababu mabraki Amerika wanapingwa sana huko nchini Marekani. Yani wazungu hawawapendi sana mabraki Amerika.
Na ukizingatia kwamba P Diddy alikuwa na utajiri wa kufa mtu, yani alikuwa na utajiri wa kufuru mpaka kuwazidi wazungu huko nchini Marekani. So bwana, huenda P Diddy akaozea jela kutokana na yale ambayo aliweza kuyafanya, kwa sababu hapa kuna mabifu ambayo yapo miaka na miaka. Wazungu pamoja na mablaki Amerika wana mabifu yao ya miaka na miaka katika hiyo nchi ya Marekani. So bana, hapa hii ni habari ambayo kiukweli imeendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hii kesi nzito ambayo P Diddy amekutwa nayo ya utumikishaji wa kingono kwa watu maarufu pamoja na usafirishaji wa makahaba nchi mbalimbali. P Diddy alikuwa akifanya hiyo kazi ambayo mpaka sasa ndio imeweza kumfanya awepo gerezani. Asante sana, haya ni machache ambayo yameendelea kujiri huko na ni mapya kabisa ambayo yameendelea kuhappen katika vyombo vikubwa vya habari huko nchini Marekani. Majarida mbalimbali yameendelea kuripoti habari kubwa ya P Diddy pamoja na matukio mbalimbali ambayo P Diddy alikuwa akiyafanya, ambayo yalikuwa yakihusishwa na sherehe zake hizo ambazo alikuwa akiwaalika mastaa mbalimbali katika kusherekea pati hizo ambazo zilijawa na ufuska na ushetani mkubwa ambao P Diddy alikuwa akiufanya katika jumba lake hilo la kifahari huko New York katika nchi ya Marekani. Huyu ndiye P Diddy ya kiboko yao ambaye ameweza kufanya makubwa zaidi kuweza kuishangaza dunia. Mpaka sasa dunia inashindwa kuelewa jinsi gani nguvu ambazo alikuwa nazo P Diddy kuweza kuwakonvinsi mastaa wenzake mpaka kuweza kutumika kwa mafuta ya Baby Johnson, yani vilainishi, huko katika mjengo wake wa kifahari nchini Marekani. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV. Hakikisha haupitwi na habari zetu ambazo tunazileta kila siku kuhusiana na habari kubwa ya P Diddy. Basi wewe bonyeza alama yako neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nami, tukutane tena wakati mwingine.